Sifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Babati, pengine kabla sijazungumza kuna jambo linaendelea na naomba nilitolee ufafanuzi kidogo. Tumeanza ziara hii tangu tarehe 22. Hatujakwazana na mtu yeyote. Hatujakorofishana na mtu yeyote. Ziara imeanza kwa utulivu, tukiwa tunapata ushirikiano kwenye mamlaka zote, iwe za kiserikali, iwe za vyombo vya ulinzi na usalama, zote. Sasa tumeingia Babati hapa, kuna jambo linaendelea. Hatutoogopa ziara kuishia hapa, hatutoogopa. Na kwa sababu ninajua anachokifanya mkurugenzi wa hapa hakina mamlaka wala ruhusa ya mkubwa wake yeyote. Ndege inatakiwa itue mahala ambako ni salama. Ndege hii huwa hatutui mbali na eneo tunapofanyia mkutano, na ndio maana helikopta, kama mkurugenzi hajui tofauti ya ndege za kawaida na helikopta, aje tumueleweshe. Hatushindwi kutumia fixed wings, hatushindwi. Helikopta ni kama gari, unatua hapo kwenye shughuli yako. Lakini sisi ni waungwana, sisi ni wastaarabu, na bahati nzuri sisi ni weledi wa Chadema. Pale tunapoona eneo tunalofanyia mkutano halina usalama wa kutosha wa kuteremsha chombo hicho, tunatafuta eneo la jirani ambalo litatupa usalama wa chombo hicho kwa watu, sio sisi. Chombo kile kina vumbi kali, kina upepo mkali. Tumefanya hivyo Monduli, Mto wa Mbu, kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Tumefanya uwanja unaofanana na huu, tukashirikiana na polisi, tukashirikiana na mkurugenzi, wakatuelekeza kwa kushusha helikopta, tukatembea kidogo, tukaja kwenye eneo la mkutano, tukamaliza mkutano, polisi wakatusindikiza kwenye chopa, tukaingia kwenye chopa, tukaondoka. Ni utaratibu wa kistaarabu, wa kiungwana na utaratibu unaoangalia weledi wa usalama wa chombo na watu. Leo tunakuja hapa, kuna uwanja hapa nyuma wa Tanzanite, na niwapongeze kwa kweli watu wa Babati, nimetoka sasa hivi, na uwanja mzuri. Eti mkurugenzi anatuambia tusishushe ndege hapo, tukashushe ndege kilomita 4 kutoka hapa. Ninamwambia labda sio sana mwalimu, ninamwambia mimi ndiye mkuu wa hii operation hii. Nimetoka uwanjani, nimewaambia kama ni uwanja wa mtu binafsi hatushushi ndege pale, hatuwezi kuingilia mali za watu binafsi. Lakini kama ni uwanja wa halmashauri wa serikali wenye jukumu la kuhakikisha ulinzi na usalama wa watu hawa, ni pamoja na wao. Mimi ningetegemea mkurugenzi aseme Chadema ni wastaarabu, kwa sababu kinyume cha hapa tunapaswa kushusha helikopta hapo pembeni hapo. Waziri mkuu anashughulika leo siku ya 4, anazungumza na wafanyabiashara nchini. Mkurugenzi anataka tuwatibulie vumbi wafanyabiashara hapo, hata atuambia shukeni hapo hapo. Hatushuki, hatusumbui wafanyabiashara, Uwanja wa umma upo, tutashusha. Kama ana uchungu na watu wa Babati, viwanja vile kuna ile New Camp, si ndio? Camp Nou ile Barcelona pale, si ndio? Bernabeu si ina paa eh? Akaweke paa tusitue. Akaweke nini? Paa tusitue. Ndege hii, vyombo vya ulinzi, jana tumelala Katesh. OCD hajalala usiku kucha, kati ya saa 2 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. OCD amenipigia simu zaidi ya mara 4, analinda usalama wa kile chombo. Tumetoka Mbulu, tumetoka Haydom, kote jeshi la polisi tunashirikiana nao juu ya usalama wa chombo kile na watu, namna ya kutua, namna ya kulala, namna ya kuilinda. Leo mkurugenzi anatuambia eti tutue hapo huu uwanja pembeni tuwavuruge wafanyabiashara. Hajali. Waziri mkuu ana siku 4 anazungumza na wafanyabiashara, yeye hajali kwamba tuwavuruge, wakishakuvurugiwa pale waanze kuisema serikali. Ni uenda wazimu. Hatuko tayari kwa hilo, hatuko tayari. Labda watu wa Babati mnaambia tuwe tayari kwa hilo, mimi nitasema basi. Wangapi wanasema ndege ikatue Tanzanite, mwenyekiti aje hapa? Nyosha mkono juu. Wangapi wanasema ndege itue hapa sokoni iwaumize wafanyabiashara? Wangapi? Sasa namwambia kama kuna watu wadogo wadogo wamemtuma wanamchuuza, ataondoka Babati. Rais kila siku anazungumza maridhiano na siasa safi kwenye nchi. Uongo? Tangu Mama Samia ameingia kuna vurugano serikali na vyombo vya ulinzi na vyama vya siasa. Ipo. Yeye anataka kuigeuza Babati ndo mwanzo wa vurugu, ataondoka yeye. Babati itabaki salama. Ataondoka yeye. Namwambia kabisa, haiwezekani kwamba kote huko twende vizuri, eti Babati ndo anataka, yeye ndo anaamini anajua kazi zake kuliko wakurugenzi wenzake wote nchi nzima. Aizuie kwa mikono pale. Aizuie kwa nini? Kwa mikono pale. Naomba tusogee tuanze mkutano. Naomba tusogee sasa, tusogee huko tulio nyuma, tusogee, tusikae barabarani, tusogeeni tuanze mkutano sasa. Tusogee katikati tuanze mkutano. Ninawaomba sana. Tusogee tuanze mkutano sasa. Mali ya umma. Na mimi nikaogopa, nikafikiri kwamba kuna pichi za kisasa, labda ana wasiwasi helikopta itaharibu. Kumbe kuna maeneo mengi ya kutua helikopta na malori 100 yakakaa mule ndani. Naomba tusogee, tusikae barabarani. Usalama wetu, usalama wa kila mmoja ni wa muhimu. Ndege inatua hapo na wala hatuna shida na jeshi la polisi. Nataka niwahakikishie, hatuna shida na jeshi la polisi. Wanaisubiri itakapolala, watailinda mpaka asubuhi. Hawana shida.
Zangu wa Babati, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna nafasi tena ya kuzungumza. Leo ni mkutano wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Kesho tutaelekea Kiteto na tutalala Handeni Tanga. Tuna safari ya mikutano 135 katika mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tumeamua kujipa wajibu huo mzito ili kuliokoa taifa letu na maangamizi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Babati, Lema ameshazungumzia kuhusu huyo mkurugenzi ambaye alikuwa na kiburi na jeuri ya kuzuia tusitue katika uwanja wa watu.
Ni ushamba. Yaani ni mtu mjinga tu, mshamba hivi. Na ndio sababu tunaongozwa na watu wajinga wajinga kama hawa. Hawafikirii maisha ya wananchi, wanafikiria uwanja. Ni hivi ndugu zangu, tunakuja Babati kuzungumza na Watanzania wenzetu, si ndio? Hapa kuna wanachama wa CCM, kuna wanachama wa Chadema, kuna wasio wanachama. Hii tabia ya CCM kuhodhi viwanja vya umma na kukataa Watanzania wasitumie viwanja, hiyo ni sababu tosha ya kuwanyima kura. Sijui mnanielewa jamani? Uwanja uko hapo, uwanja uko hapo. Wananchi mnakaa barabarani mnapishana na malori. Huyo mkurugenzi angekuwa na busara, angekuwa na ustaarabu. Huwezi ukaruhusu watoto wa mama wazee wanapishana na masemitrela hapo, uwanja umekaa hapo mtupu nupu, mbavu hali ya juu. Unapokuwa na viongozi kama hawa, lazima taifa litasafa. Nini ndugu zangu? Hebu makamanda, hebu tulizeni wenge. Nachosema ni nini ndugu zangu? Tumekuja hapa kuzungumza na Watanzania wenzetu, tujadili maisha. Siasa ni maisha. Yaani siasa ndio maisha yetu. Kwa hiyo yeyote miongoni mwenu asijifikiri siasa ni ya wengine. Siasa inakuhusu. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua mlipe kodi kiasi gani. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua mtibiwe namna gani. Siasa na wanasiasa ndio wanaamua watoto wenu wasomeje. Ndio wanaamua kodi zenu, wanaamua kipato chenu, wanawatungia sheria hata za kuwanyonga. Hampashi kucheza mbali na siasa. Na siku wa Tanzania watakapoelimika wakafanana hata nusu ya Wakenya, maduanzi kama yule mkurugenzi wasingeruhusiwa kubaki ofisini. Peoples, ndugu zangu wa Babati, mtakumbuka miaka 8 iliyopita, mwaka 2016 mwezi wa pili, baada ya Magufuli kuingia madarakani, huyu bwana alipiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa. Si mnakumbuka? Sasa ni hivi, rais wa nchi anapoapa kuanza majukumu yake ya urais, anaapa, na anaapa kwa kutumia mswafu wa dini yake. Magufuli alikuwa ni Mkristo, kwa hiyo aliapa kwa kutumia Biblia. Angekuwa Muislamu angeapa kwa kutumia Qurani tukufu. Na miongoni mwa kiapo cha rais ni kwamba atailinda na kuitetea katiba ya nchi. Katiba ya Tanzania inatambua kwamba nchi hii ni nchi yenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, na kwa sababu katiba inatoa uhalali huo, ikatungwa sheria ya vyama vya siasa kuanzia mwaka 92. Anaingia rais madarakani, shauri ya kiburi tu, kiburi cha madaraka, kiburi cha majeshi, anakiuka katiba, anavunja katiba, anazuia haki ya Watanzania. Kwa miaka 6 vyama vya siasa vilikatazwa kufanya kazi, watu wakaumizwa, sauti za upinzani zikazimwa. Hebu fikirieni, nchi yetu ina watu milioni 64, hawaruhusiwi kukutana. Wanaokutana ni CCM peke yao. Hebu jaribuni kufikiria kitu hicho, kwamba mtu anayecontrol maisha yako, anakuumiza, anakunyanyasa, alafu anakunyima kulia. Mwenyezi Mungu alishaamua kesi hiyo. Lakini ambacho naweza kusema, miaka 6 ya utawala ule, Magufuli dhambi zile hazikuzifanya peke yake. Sisemi kwamba hakuna mambo aliyofanya Magufuli ya maana, hapana, yako aliyofanya ya maana. Mimi nazungumzia dhana ya uhuru wa watu, haki za watu, demokrasia za watu Na ulinzi wa katiba ya nchi yetu. Magufuli alipofanya maamuzi yake, alikuwa na baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri lilikuwa linamuhusu makamu wa rais ambaye ni Mama Samia leo. Lilikuwa linamuhusu Majaliwa, waziri mkuu, na mawaziri kadhaa, wakuu wa mikoa. Vyombo vya ulinzi na usalama vilishiriki dhambi ile. Mkoa wa Manyara mlikuwa mna mkuu wa mkoa muuni nyeti. Ni watu ambao leo wangestahili kuwa mahakamani kwa ukatili waliofanya. Walinunua madiwani kwa kulazimishwa. Diwani unaambiwa unapewa kesi ya ubakaji miaka 30 au kesi ya madawa ya kulevya miaka 30. Saini hapa uingie CCM. Mambo gani hayo? Nchi hii iliumia, watu waliuawa, wengine walikufa, walipigwa risasi, wengine walifungwa, watu walinyang'anywa mali. Hii nchi ilitaabika. Tukafika, asante bwana Ben Saanane alikuwa msaidizi wangu. Tulia basi, nishamaliza, nishakuelewa. Ben Saanane alikuwa msaidizi wangu, kijana msomi wa PhD, msaidizi wangu. Tumetoka Kagera, kulikuwa kuna tetemeko la ardhi Kagera. Tukaenda Kagera, tukarudi Dodoma. Beni akaniacha Dodoma bungeni, akarudi Dar es Salaam. Ndio mara ya mwisho kumuona. Tunatambua Beni alibebwa na vyombo vya ulinzi na usalama vya Magufuli, usalama wa taifa. Tumemwambia kama mmemuua Beni, basi turejesheeni hata nywele zake tukazike, au tuambieni tu mmeshamuua. Miaka 8 mtu anapotelea wapi? Alibebwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tukaomba msaada wa kumsaidia Beni kutoka Marekani, kutoka Uingereza. Uingereza wana shirika la ujasusi linaitwa Scotland Yard na FBI wa Marekani. Tukaomba watusaidie kufanya uchunguzi Beni yuko wapi, na wana uwezo huo. Serikali ya Marekani na serikali ya Uingereza wakasema wako tayari kufanya kazi hiyo, lakini lazima waombwe na serikali ya Tanzania, sio chama cha upinzani. Bungeni nikamwambia Majaliwa, Scotland Yard na Marekani, FBI wako tayari. Kama ninyi hamtaki kutuambia Beni yuko wapi, kuna wanaume wenye sayansi za kileo watatuambia Beni yuko wapi. Toeni kibali, thubutu. Polisi wetu wana uwezo mkubwa. Ndio, polisi wetu wana uwezo. Wangetaka kujua Beni yuko wapi, polisi wangesema. Ukweli ndio huo. Lakini kwa sababu mauaji na kupotea kwa Ben Saanane kulikuwa ni kazi ya dola ya Tanzania chini ya Magufuli, chini ya CCM, hawakutaka polisi wafanye kazi hizo. Polisi ya Tanzania hata kufungua faili hawakufungua. Wako watu wengi wameumizwa. Lissu amepigwa risasi mchana saa 7. Niko bungeni naambiwa, Mheshimiwa Mbowe, dereva wangu ananiambia Lissu amepigwa risasi. Tunakwenda kumwokota Lissu, yuko hoi. Mwili umekuwa chekecheke. Mpaka leo polisi wa Tanzania hawajawahi kufungua faili la uchunguzi ule. Mambo gani hayo? Wako wengi wameumizwa, wafanya biashara waliumizwa. Nchi yetu ilipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tukafika uchaguzi wa mwaka 2020. Mnajua hawa wenzetu siku zote wanaiba uchaguzi, wanaiba kura. 2020 hawakuiba kura, waliiba uchaguzi wote. Na mkakati ni nini? Unajua ulikuwa eti Magufuli alishajipanga, alishampanga spika Ndugai, tulia niwaambie, alishawapanga baadhi ya wabunge kama kina Kesi kwamba tukirudi baada ya uchaguzi nitahakikisha wapinzani kina Mbowe, Lema, Lissu, sijui Wenje, nani wana kelele hawa wasirudi bungeni. Alafu sisi ataongeza miaka yake kwamba atawale milele. Kwamba eti Magufuli wananchi wanampenda sana, Atakuwa rais wa milele mpaka afe. Sasa haya mambo mnafikiri ni utani, ni mambo ambayo yalipangwa, lakini kwa sababu Mungu anasikiliza maombi na Watanzania waliomba sana kwa njia tofauti, Mungu akakata shauri kama mzaha vile. Yaani ile Mungu bwana mafua sio mafua, yupo mbona haonekani parapanda inalia parapanda. Sasa hayo ni mapenzi ya Mungu, hatumwombee, tunamwombea huko aliko apumzike kwa amani. Sisi maisha yanaendelea.